Sande sasa. Sande huyu bwana kweli mimi kabla hajapimwa naweza nikasema ana tatizo la nini?
Kamcheki kuku. Akili.
La afya ya akili.
Afya ya akili.
Kabla hajapimwa.
Labda alivutiwa labda na ule mkia labda ulikuwa mkubwa ule mama kuku.
Dalili tu. Maana hapana, si jambo la kawaida.
Ah, bwana bwana bwana.
Jambo la kawaida binadamu kwenda kumwingilia kuku. Tatizo tayari hapo ushaona hili ni tatizo.
Hili tatizo la kiafya.
Umeelewa? Haya, tukirudi jambo lingine, unajaribu kufikiria aliwaza nini?
Unajua Eliza, ngoja kwanza Eliza, usiende mbali sana Eliza.
Kwa nini amefanya hivi? Kwa mujibu wa Sande, Sande kwa nini akawa na tatizo la afya ya akili? Mke wake alishafariki, akamwachia watoto. Umenielewa? Analea watoto peke yake. Umenielewa? Awaze watoto wale nini, wavae nini, waende shuleni na mahitaji ya watoto unavyojua, kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Sasa ndo muingilie kuku.
Sasa kwa akili yake yule ni mwanaume. Umenisikia? Yule ni mwanaume. Hatujui nini kilimkuta mimi na wewe.
Mimi na uhakika mmoja, wako wengi.
Eliza, sisi hata sisi ni wanaume bwana.
Yeye sio wa kwanza kufiwa mke.
Hata sisi brazamani, hata sisi ni wanaume bwana. Ukija kuzungumzia swala la kufiwa, wengi wamefiwa.
Yeye sio wa kwanza kufiwa mke. Sio wa kwanza.
Sasa wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume,
Wengi waliofiwa.
Wagane ni wengi pia.
wewe ni mwanaume.
Lakini
Sawa,
Wagane ni wengi.
wapo.
sijakataa, sijakataa.
Yaani issue Eliza ni kwamba sio wa kwanza kufiwa.
Inategemea na ugane wake yeye ameupokeaje. Umenielewa?
Ndio ipelekee kujiridhisha kwa kuku.
Na maisha yake yapoje?
Kwanza yule kuku kwanza ni wa mayai au kuku gani yule?
Kuharibu vitoweo huku.
Wa mayai, mayai 8.
Kuku ameacha mayai 8.
Mayai 8.
Ina maana watoto wapo.
Tuendelee, yanayofuatia ya nani? Yanayofuatia akiendelea kutaja ya
Yaani hii inakuwa ni
Kuku amefariki.
Sande.
kuku kafariki. Yaani kiujumla tuseme baba amekwenda jela, mama amefariki, watoto wamebaki yatima.
Watoto wabaki yatima.
Mayai amebaki 8, kuku
Na wewe
Maanake katika hali ya kawaida ni kweli sisi binadamu huwa hasa sisi wengi wa Tanzania hatuna utamaduni wa kwenda kuangalia afya zetu mpaka pale na msukumo wa kitu fulani ndio uende.
amefariki, baba kaenda jela.
La, aidha labda upate tatizo ambalo la mwili wako linatakiwa moja kwa moja upeleke hospitali ukapimwe. Lakini kwa hiari yako bila kusikia lolote ile hatuna yani ule utayari wa kwenda kucheki afya zetu.
Wakwenda kutazama afya.
Yani ile sasa ni gumu mno. Yani ukimwambia mwananchi wa kawaida bwana, hebu kacheki afya yako, kwani mimi naumwa? Yani lazima mimi naumwa? Wewe unanichukuliaje? Unaniangaliaje? Alafu itokee leo hii bwana Manfred na kwenda kwa daktari, daktari samahani bwana, mimi nimetoka zangu nyumbani nimekuja hapa kwa bodaboda, si kwa mguu. Naomba nicheki afya ya akili yangu. Atakwambia wewe una wazimu nini? Tayari kashanijibu hapo. Kashaniambiaje? Wewe una wazimu nini?
Unawaza.
Tayari ni afya ya akili hiyo. Kashaniambia. Kwa hiyo kinachotokea kwamba kuanzia wale ambao wanao wataalamu wanaotuangalia afya zetu wawe na majibu ya kutosheleza, wawe na ile hali ya upokeo mzuri. Lakini wapo watu labda huenda tunapenda mojawapo mimi kwenda kucheki afya yangu, labda uoga tu wa kusema pale labda nitajibiwa kitu fulani, au labda yule mtaalamu atanishangaa. Tumezoea kupima kifua, maradhi ya tumbo, unaona bwana, mambo mengine mengine, macho, kama tunavyo tukapime macho. Lakini leo hii tunaanza kuhamasisha tukapime afya ya akili.
Na jambo jingine, akili lazima tupime.
Tukapime afya ya akili.
Na je, hospitalini vipo vitengo vya afya ya akili ili wateja tuende kule hospitalini tukapime afya ya akili? Ndio maana kuna siku moja hapa nilisemaje, kila baada ya miezi 3 tupime afya zetu za akili.
Vitengo vipo.
Kila baada ya miezi 3 kama yalivyo maradhi mengine, ndivyo hivyo na afya ya akili tukapime.
Okay, miezi mitatu. Unajua ndio maana nasemaje jamani, kuna aina fulani ya milo tunayokula. Unaambiwa kwa mfano kama kitoweo cha nyama kina aina fulani, yani kuna kitu fulani ambaye usimchinje yule mnyama akiwa hivi. Inawezekana katika kumchinja akawa ana hasira zake. Wewe unavyokula kile kitoweo cha nyama, huenda naye ukapata aina fulani ya vitu ambavyo vinatokana na hasira za yule mnyama.
Mnyama.
Na ndio maana yani usimkurupushe katika kumwandaa. Sasa inawezekana sisi tukawa wavivu kupima hizi nyama tunazokula kula hizi, hatujijui kwamba walimpigaje mtama na yeye alijisikia sikiaje, maana kuna maandalizi ya kumchinja.